Msanii kutoka Tanzania ambaye ameshinda tuzo mbalimbali kutokana na nyimbo ambazo zimekuwa zikigusa hisia za watu wengi. Mbali na kufanikiwa kuvusha mipaka muziki wa Bongo Flava, Diamond amekuwa gumzo kwa mashabiki wa muziki wa Afrika. Akizungumza nami hivi karibuni, amenielezea matarajio katika maisha yake binafsi, lakini pia sababu za kuandika nyimbo za maumivu ya mapenzi.
Na nikiandika labda nyimbo ya mapenzi na kuandika sometimes nikiandika nyimbo naweza nikawa hata nalia. Na niandika nyimbo huko naona kama machozi yanatoka kabisa.
Ile nyimbo unaandika machozi yanakutoka ni jambo ambalo limekugusa. Nani alikuvunja moyo? Nani alikuumiza katika maisha yako ya mapenzi?
Tofauti tofauti, unajua katika mahusiano unakutana tofauti tofauti. Bado nakumbuka alikuwa ni mwenzangu wa kwanza kabisa, mpenzi wangu wa kwanza. Sikuwa na maendeleo, sikuwa na kitu chochote. Je, tukatana naye alichoka akaamua kuachana na mimi akaenda kwa mtu mwingine. Sasa ambaye nilikuwa nampenda, alikuwa ananiuma sana, nikaanza kuandika nyimbo za mapenzi ya kuumiza. So the more nilipokuwa naandika na watu walikuwa wanazipenda zile nyimbo.
Na ndio ukaamua kutungia wimbo wa Mbagala.
Yeah. Kuandikia Mbagala.
Katika maisha yako binafsi sasa. Kulikuwa na habari zimezagaa kwamba umefunga ndoa na Zari mpenzi wako. Kuna ukweli wowote katika hilo?
Kikweli bado hatujaoana. Lakini bado tuko katika plani za kuoana inshallah. Kama Mwenyezi Mungu akisaidia, panapo majaliwa, kama si mwaka wa mwakani inshallah nitakuwa na jiko.
Watu wamekuwa wakizungumzia tofauti ya umri wako na Zari. Hilo linakusumbua kwa njia yoyote?
Nafikiri sidhani kama watu walitazama tofauti. Kwangu mimi kiukweli niko sawa, kwa sababu tangia wakati nakutana naye mimi nilikuwa namjua, tulijuana kabla ya kukutana. So nafahamu kabisa kama fulani ana umri wake ni kiasi fulani na mimi na umri wa kiasi fulani. Lakini haikuwa tatizo kwa sababu hata na nashukuru pia hata watu, familia na sehemu nyingine wamekuwa wakipokea vizuri sana, hata nchi pia, yani mashabiki na watu wengine wamekuwa wamepokea vizuri. Pia wakati mwingine mapenzi ni namna tu wenyewe mnavyoishi, haijalishi mtu ana umri gani au anakuwa kiasi gani, ni namna wenyewe mtavyokuwa na namna mnavyoishi na kuyapeleka mahusiano yenu inaweza kupelekea yawe mazuri au sio mazuri. Na kwangu mimi ilikuwa ni sawa kwa sababu nilishia kudate kidogo na watu ambao wengine tulikuwa kwenye umri sawa, wengine walikuwa ni mawazidi, ikawa kama vitu vinakuwa vingi sawa, kwa sababu nafikiri unakuwa si sema ni utoto unakuwa ni mwingi na nini, lakini unapata mtu kidogo ambaye anakuwa ameshakuwa, inakuwa kutana na matatizo ya siokuwa na lazima, inakuwa sio rahisi
Unatarajia kupata mtoto na mpenzi wako, uko tayari kwa baba?
kabisa. Niko tayari kwa baba ai kabisa, niko tayari tangia mwanzo.
Na umefanya uchunguzi na kujua mtoto ni wa kike au wa kiume?
Mtoto wangu atakuwa ni wa kike inshallah. Nataka mtoto wangu wa kwanza wa kiume, alafu nipate mtoto wa kike. Lakini tumeenda kufanya DNA tukaona ni mtoto wa kike. Japokuwa bado niko kama na ubishi, namwambia hapana, ndio tufanye ya mwisho kabisa nithibitishe kama kweli au la. Lakini mwanamke mwanaume kwangu mimi akizaliwa nitafurahi sana, kwa sababu kwanza ndo atakuwa mtoto wangu wa kwanza, sitakuwa na mtoto. Na namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie niweze kufanya kazi vizuri, niweze kumhudumia vizuri, kumkuza vizuri, awe na akili.
Na mtoto mnatarajia lini atazaliwa?
Mwezi wa 8 nafikiri mwanzoni.
Umeshaanza kufikiria majira?
Bado. Bado. Sijafikiria majina bado.